Ndio.
Sawa sawa. Kuna kipindi ulitustua askofu, ulisema una pesa kuliko serikali. Kuna kipindi mpaka leo tumekuona tukasema da
Ameingia tajiri
ameingia. Kwa hiyo tutakuandikia changamoto zetu zote
ili tupate hela kidogo.
Hii ni tafsiri ya tofauti, pengine ulimaanisha nini?
Tafsiri yake hasa ilikuwa ya kiroho zaidi. Unajua mambo ya kiroho kidogo yanakuwa kazi. Yesu Kristo wakati mmoja alikuwa anazungumza na watu akawaambia, nitalivunja hekalu alafu baada ya siku 3 nitalisimamisha. Hai, wakasema hili hekalu lilitumia miaka 46 kujenga, alafu huyu anasema atalivunja atajenga siku 3. Unaona? Lakini kumbe yeye alikuwa anazungumza kwa habari ya mwili wake kwamba atakufa alafu siku ya 3 atafufuka. Na hivyo hivyo katika Waefeso anazungumzia kwamba mtu kama ameokoka anakuwa na utajiri, unaitwa utajiri wa Kristo usiopimika, kwa maana kwamba ikiwa sasa wewe umepata wokovu, umepata tiketi ya kuingia mbinguni, hata mali zote za dunia mtu angekuwa nazo hawezi kununua ile tiketi moja kuingia mbinguni. Na ndio hapo unapoweza kusema mimi ni tajiri kuliko matajiri wengine wote kwa sababu nina tiketi ya kuingia mbinguni. Na ndiyo chanzo cha ile kupiga kifua, mimi ni tajiri hivyo. Sasa ikawa shughuli.
Watu wakatafsiri kwamba una zile karatasi zile.
Na unajua mbwembwe zangu tena, kwa hiyo
Kwa hiyo mbwembwe zilikuponza.